Ni Jumatatu Mei 4, 2020, tunakutana hapa katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Sehemu pekee ambapo nakupa habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Na hapa kama kawaida na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti Uhuru la kila siku, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, bila kusahau gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Time yote ambapo Rais John Pombe Magufuli au rais wote anapokuwa anasimama, kunakuwa na mambo mengi sana ndani yake katika hotuba zake, kunakuwa na misingi ya vitu kufuatilia, kwa sababu ndo rais wa nchi anapoongea na kunakuwa na mambo mengi ambayo yanakuwepo. Sasa jana Rais John Pombe Magufuli alipata wasaa kuongea na Watanzania na hususan kwenye hili janga la corona, vitu ambavyo vinaendelea ndani yake. 99% ya habari zote zinazohusiana hapa leo kwenye upande wa habari za kitaifa na kimataifa, bila kusahau kwenye upande wa michezo aligusia na kuangalia na mwingiliano na corona kwa ujumla wake. Na kwa kwanza gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa ni kuhusiana na Magufuli, upimaji corona una matatizo. Na asema inatoa matokeo tata na kuagiza uchunguzi kuleta dawa iliyogunduliwa Madagascar, ambapo sampuli zilichukuliwa na kupimwa COVID-19 ni pamoja na papai ambayo ilipa jina la Elizabeth Anne miaka 26 ambayo ilikutwa na maambukizi ya corona, lakini mbuzi sampuli ilikutwa na maambukizi, lakini pia kuna kondoo haikuwa na maambukizi, oili ya gari jina Jabiri Hamza miaka 30, bila kusahau fenesi ambayo ilipewa jina la Sarah Samuel kwenye umri wa miaka 45. Sasa kuna watu wengi wameweza kuongea maneno mengi kuhusiana na hizi sampuli kupimwa na vitu vingine ambavyo vinahusiana. Kuna wengine ambao walisema what if kwamba hizi sampuli zilikuwa maybe contaminated na katika upimaji vikakutwa kwamba vinavyo kwa baadhi ya sampuli kwamba okay zinazo na zingine vipi. Na what if pengine kweli hizo sampuli hazikuwa na hivyo virusi, na pengine ikajikuta kwamba okay hizi maabara zetu kweli zinashindwa kudetect na kujua kwamba hivi virusi vipo kwenye hivyo sampuli. Anyways, hayo ni mawazo tu ya watu kufikiria kwamba je, katika hivi vitu vipo ama sivyo, na vitu vingine ambavyo vinahusiana na ugonjwa wa corona kwa ujumla. Kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza sintofahamu kwa watu, lakini nadhani ni tunatakiwa tu kusubiri kuangalia kwenye upande wa pili, je, maabara yetu inaweza kujua na kudetect kwamba ugonjwa kwenye baadhi ya vitu au watu vipo ama la. Lakini habari kamili kutaka kujua, nunua gazeti yako katika ukurasa wa 4 ujisomee habari hiyo kwa kina zaidi. Kwenye upande wa jamii tunaona serikali yatoa tamko kuhusu mazishi ya usiku. Tangu corona iwepo kumekuwa na vitu vingi, kuna watu ambao wanakufa mababani, kuna watu ambao wanazikana usiku wakisema kwamba okay, wengine wana maambukizi, wengine inasemekana kwamba tu wanafariki, lakini watu wamekuwa wapata uoga na kuzika ndugu zao usiku. Lakini serikali imesema kwamba haina haja ya watu kuzikwa usiku, ni kwamba watu tuwazike kama kawaida, lakini tu kusiwe na msongamano. Na habari hiyo soma katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Huku kwenye upande mwingine wasomi waeleza siri ya nyota ya Mwigulu pamoja Simba Chawene, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Tuelekea kwenye msimu wa uchaguzi, lakini pia tupo kwenye huu mwaka 2020 wa uchaguzi. Tukiangalia chaguzi zilizopita ambapo Mwinyi aunda na kuzindua tume ya Jaji Nyalali, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 17 kupitia gazeti la Mwananchi. Huu ndo muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Lakini kwenye upande wa pili ambao ni upande wa burudani na michezo, na habari kubwa hapa ni kuhusiana na wageni watano waliotikisa ligi kuu Okwi ndani, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 16. Huku kwenye upande wa mashindano JPM afikiria kurejesha ligi kuu, ni habari ambayo soma katika ukurasa wa 24, na pia napo ni moja kati ya habari ambazo alizielezea jana kwamba unajua corona ipo, uchumi unaenda, lakini mwisho wa siku kuna mambo lazima yaendelee kama kawaida. Na kwenye upande wa ligi alikuwa anafikiria kwamba kuirudisha ili kuona ni jinsi gani kwa mambo mengine yapate kuendelea kama kawaida. Kupitia gazeti la Uhuru kweli daima, na habari kubwa ni ile ile kuhusiana na utata vipimo corona. JPM afichua jinsi sampuli za oili gari, fenesi, papai, mbuzi, kondoo zilivyopimwa na majibu kushangaza kuwa nyingi zina virusi vya corona. Uchunguzi wa kina wafanyika, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili la Uhuru kweli daima. Lakini kwenye upande wa habari nyingine unasema hesabu za ujio wa dawa kutoka Madagascar kutibu corona ni hizi, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 3 ambapo rais wao asimulia zinavyoleta nafuu ndani ya muda mfupi, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti hili. Lakini Dr. Shein amtumia salamu za rambirambi Rais Magufuli, ni habari ambayo usoma katika ukurasa wa 5. Huku habari hiyo kama unavyoona isoma katika ukurasa wa 5. Huu ndio muonekano wa habari hiyo kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Upande wa pili kwenye upande wa burudani na michezo, na habari kubwa ni kuhusiana na mechi Machi 17, siku ambayo ligi ilisimama kufuatia agizo la serikali kutoruhusu mikusanyiko, na habari hiyo unajisomea katika ukurasa wa 13. Lakini Magufuli aonyesha mwanga ligi kuu, ni habari ambayo unasomea katika ukurasa wa 13 pia. Lakini kwenye upande wa habari nyingine sema Yikte aota kufanya makubwa. Yapi? Ikiwa kama mdau wa michezo lakini shabiki, ndio gazeti lako ujisomee habari kamili. Tukielekea kwenye upande wa gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku, habari kubwa ni ile ya Magufuli aibua hujuma ya vipimo vya corona, ni habari ambayo usoma katika ukurasa wa 13. Lakini Wizara ya Afya, hakuna sababu maiti kuzikwa usiku, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 7. Tukumbushane tu kutambua dalili za corona COVID-19, ambapo homa kali, kikohozi, kuwashwa koo, lakini pia kusahau, bila kusahau kuishiwa pumzi. Kupata habari kamili na mambo mengine ambayo yanahusiana na dalili na jinsi gani ya kujikinga, nunua gazeti yako katika ukurasa wa 7 ujisomee habari hiyo kwa kina zaidi. Kuna habari ya kusikitisha ambayo sema mwanafunzi asumbuliwa na moyo aomba msaada, ni habari ambayo usome katika ukurasa wa 2. Kama una moyo wa kutaka kumsaidia, nunua gazeti yako katika ukurasa wa 2 uangalie ni jinsi gani ambapo unaweza ukamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini habari nyingine sema polisi Urambo wapatiwa mafunzo kudhibiti corona, ni habari ambayo usome katika ukurasa wa 4. Huku kwenye upande mwingine serikali yaagiza wadaiwa sugu wakamatwe umeme. Okay, na habari hiyo katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti hili la Majira, gazeti hili la kila siku. Huu ndio muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Tukielekea upande wa pili ambao ni upande wa burudani na michezo leo. Habari kubwa ni kuhusiana na Rais Magufuli atamani ligi iendelee, klabu za muunga mkono, na habari hiyo katika ukurasa wa 22. Lakini kocha wa Azam hataki utani, ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 23 pia. Tukielekea kwenye nchini Nigeria, Davido Nicki Minaj wafanya kolabo, na habari hiyo sema katika ukurasa wa 22 kupitia gazeti hili. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ndo inaofuata sasa hivi. Habari kubwa ni JPM aibua kituko mbuzi papai kunaswa corona, ni habari unayosomea katika ukurasa wa 4. Kwenye upande wa Chadema ya msaka aliyezusha Meya Jacob kutimuliwa, ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 5. Lakini kwa ufupi tukisoma, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuja juu baada ya kusambaza kwa taarifa zinazodai kuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amevuliwa udiwani wake, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 5. Huku habari nyingine sema hakuna haja wanaokufa kwa corona kuzikwa usiku, ni habari ambayo pia imejitokeza kwenye gazeti hili katika ukurasa wa 3. Nunua gazeti lako ujisomee habari kwa kina. Huku habari nyingine sema ACT Wazalendo walilia uhuru wa habari nchini, ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 2. Kwenye upande wa ligi kuu bara ya nukia Magufuli afunguka, ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 24. Huu ndio muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Upande wa pili wa habari hii ni kwenye upande wa burudani na michezo, ambapo habari kubwa ni kuhusiana na ligi kuu ya nukia Magufuli afunguka, ni habari ambayo isoma katika ukurasa wa 23. Lakini kwenye upande wa kocha Azam kifua mbele, wazo lake kubebwa FIFA, na habari hiyo isoma katika ukurasa wa 23. Tunaenda kusoma gazeti la Majira, kumradhi, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni kuhusiana na bandari kavu Kwala yaanza kupokea mizigo, ni habari ambayo usomea katika ukurasa wa pili. Tunaenda kusoma gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni kuhusiana na bandari kavu Kwala yaanza kupokea mizigo, na habari hiyo usomea katika ukurasa wa pili kupitia gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo vita vya corona JPM aliamsha, huku aeleza utata wa vipimo vya mbuzi papai kukutwa na corona, agiza uchunguzi wa maabara kuu ya taifa, na habari hiyo usomea katika ukurasa wa 4. Lakini utata kung'olewa meya Ubungo, Ubungo, na habari hiyo usomea katika ukurasa wa 3. Huu ndio muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Upande wa pili, upande wa burudani na michezo, habari kubwa ni JPM afikiria kuruhusu VPL, ni habari ambayo usomea katika ukurasa wa 23. Lakini Niyonzima humwambii kuhusu Nyoni Yondani, na habari hiyo usomea katika ukurasa wa 24.
Na 3. Kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambao tunakamilisha nao habari za kitaifa na kimataifa. Habari kubwa ni kuhusiana na maajabu maabara ya corona, vipimo papai mbuzi vyaonyesha positive. Ambapo na habari hiyo nimeweza kusomea kwenye magazeti yote na hata hapa kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wameweza kueleza hayo. Huku habari nyingine inasema waziri, corona imesababisha majanga mazao manne nchini, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 4. Lakini Mwigulu waziri wizara tatu miaka 5 ya JPM ni habari ambayo usomea katika ukurasa wa 2. Huu ndio muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Upande wa pili ambao ni burudani na michezo, kama unavyoona habari kubwa ni kuhusiana na Magufuli nafikiria kuruhusu ligi kuu, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 23. Lakini kimataifa tunaona Messi, Madonna wachambuliwa, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 23. Asante sana kwa wewe uliungana nami mwanzo mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Tukutane tena kesho, nyuma kama ya ndugu yangu Daidali. Bye bye.